Assalamu alaikum. Karibuni. Welcome to this meeting. As I had promised earlier that I'm going to be meeting business people in different sectors, and we have started that by this is the first meeting, so your sector is the first, and I would want to know exactly what are the challenges and what you want the government to do in order to sort out the problems that we have.
Katika vikao hivyo tofauti vilivyofanyika Ikulu jijini Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi tarehe 2 Machi alianza kukutana na kuzungumza na wadau kutoka sekta ya viwanda, ambapo tarehe 3 Machi amekutana na wadau kutoka sekta ya mafuta na gesi ikiwemo na mafuta ya ndege.
Kwenye kikao chetu hiki, mtakumbuka siku niliyozungumza na wafanyabiashara nilisema kwamba tutakutana na wafanyabiashara kwa sekta zao baada ya pale. Kwa hiyo ndio utaratibu huo umeanza, na leo nimeona nikutane na watu wanaodili na mafuta ili kujua changamoto zilizokuwepo na kutafuta ufumbuzi wa pamoja kwa upande wa serikali, na zile za kwetu sisi tukwambieni nyinyi ili na nyinyi muweze kuzifanyia kazi.
Nao washirika hao wa sekta binafsi wametoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha utaratibu huo wa kukutana na taasisi mbalimbali ikiwemo sekta binafsi, jambo ambalo litasaidia kwa kiasi kikubwa kuiletea maendeleo ya haraka Zanzibar. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.